Huyu we ni nani?
Mimi ni bibi yako, umeniacha na mtoto.
We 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 we.
Ah, relax, relax, tulia, tulia. Unajua mkiongea nyinyi wote mtaweka drama hapa na watu watajana, haina haja.
Hey,
Nani? Kuja, kuja. Okay, wewe ni nani? Na huyu ni mtoto wa nani?
Mimi ni bibi yako na wewe ni mtoto wako.
Bibi ya nani?
Wewe?
Bibi yangu.
Ulioa lini babe? Ulioa lini?
Bibi yangu mimi najua huyu peke yake.
Na uniambi ulioa lini?
Huyu ndio bibi wangu.
Wewe ndio tunaishi. Wa?
Wewe wewe usinisogelee hapa.
Ha, relax. Hebu Hello guys, aseni, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare. Niliwaambia nitaendelea na hii loyalty test. I think mnakumbuka huyu msichana Sylvia mwenye nilimfanyia loyalty test airport. Mnakumbuka the mwake alilia hiyo siku, alikuwa heartbroken. So guys, leo amenipigia simu akaniambia to meet hapa, na singekataa kumeet because nilifeel so bad, na nikaamua to meet na leo hapa na yeye. So unaweza wasalimia.
Hi guys, mi ni Sylvia, yule demu wa ile siku huko kwa airport. So nimeamua nipige huyu dem tujue hiyo story itaendaje because huyu msee walai mahali amenifika. Hey, mi hata nashindwa nafanya aje.
So nakuuliza, okay, wewe, okay, si ukiwa huko ulikuwa una save ama ulikuwa unamtumia yote?
Okay, nilikuwa namtumia almost yote lakini kuna ile kidogo nilikuwa na save juu of course huwezi tuma yote.
Yeah. Okay, na mlimit aje sasa?
But huyu msee tulipatananga na time nilikuanga huku Kenya kabla sijaenda huko. So nilipatananga na yeye, tumekaa kaa na yeye, tumedate for long, hata ameenda home, wazazi wanamjua.
Ameenda hadi home?
Eh, ameenda kwetu, wazazi wanamjua, imagine. Ni msee nilikuwa nimemtrust. Actually tulijuana na yeye kwa church, ile church nilikuanga naenda. Alafu yeye pia alikuanga hiyo church yetu, sasa tukajuana hapo hivyo hivyo tu. Ni msee tumedate na yeye, alikuwa
So hata ukienda Lebanon alikuwa anajua unaenda majuu.
tulielewana, alikuwa anajua. Sasa hata ilikuwa job, hata nilikuwa naishi na yeye hiyo time.
Akakwambia hadi anaenda.
Sasa tukaelewana, mi nitaenda like kwa nini muda fulani alafu nitarudi.
Oh.
So mimi alikuwa msee mpoa, mi sijui ni nini imemuingilia, hakuanga hivi, alikuwa msee tu mwenye unaweza mtrust. Mi hata nashindwa kushangaa ati ako na mtoto.
Kwa hivyo venye mlikuwa mnaishi naye huku Nairobi mlikuwa fine, hamkuwa na anything.
Hakuna kitu hata si msee mwenye unaweza mshuku ati kuna kitu, alikuwa msee mpoa. Unaona? Hata watu wa church wote walikuwa wanajua huyu msee hivi na mi na yeye, yani juu hata tulikuwa tushaenda kwetu home. Sasa ilikuwa nikirudi hivi ndo sa tuende huko kwao.
Sasa venye ulitoka ile siku kwa airport ulienda home?
Si nilienda kwa beshte yangu mwingine, sasa ningeenda aje huko?
Au kwenda kwenyu kwa mama?
Si kwenda home bado. Bado niko huku Nairobi, hajajua bado niko Nairobi sijaenda home.
Mama hajajua story. Mama hajajua story. Sasa huwezi taka ajue story ama unaweza taka?
Sasa ndo nataka akuje niamue, tuamue itakuwa aje juu si unajua saa hamwezi chukua vitu hivyo hivyo kwa sababu si unaona si ni watu wazima.
Yeah.
Last year ile pesa yenye nimespend kwake haki Trish. We, hey. Huyu msee nimekuwa nikimtumia pesa. Yani unajua tu ile huko, si unajua tu huko kuna vile huwezi save vitu zako huko, unaelewa?
Yeah, naelewa.
Kuna mtu mmoja unaweza mtrust
Yeah, ukipenda mtu unajua unaweza fanya anything, yeah.
Sasa nilikuwa namtumianga pesa every month at least nikikuja tuanzishe ka biz, unaona kitu kaa hiyo, tu invest mahali at least isikuwe tu nimekaa huko hizo siku zote na nikikuja Kenya sina any.
Yeah. Yeah.
Sasa unaona huyu msee tulikuwa hadi tunaongeanga vizuri. Mimi hata hiyo siku ya airport hata ndo nilishangaa.
Hata mlikuwa mnaongea video calls.
Kila kitu huwezi mshuku. Ni msee mwenye huwezi mshuku ati ako na demu anaishi naye. Hata hiyo demu mimi nashindwa, ni kama mimi naona ni kama kuna kauongo mahali. Juu msee tunaongea naye anytime, video calls kila kitu. Sasa mimi kwa nashindwa anaishi aje na huyo demu wa mtoto hiyo siku. Sasa hiyo ndo bado niko confused. Nataka anielezee, yani mimi sielewi. Juu unaona pia mdemu anasema huyo mtoto ni wake. Yeah. Sasa
Unajua sasa hii story, kwa hivyo unaona ni poa tukipeleka kwa wazazi.
itabidi because sasa yeye ndo ameanzisha ama at least kama
Lakini ile tukiwa kwa airport, I think kama unaweza kumbuka alisema ile pesa kuna kitu alifanyia atakuonesha.
hata mimi nilikuwa nikimpigia simu juzi juzi, hata jana usiku nimempigia nikimuuliza, alafu ile akasema pesa iko kuna mahali tumeongea simu, nampigianga simu yeah, anasema bado ajui huyo dem.
Kwa hivyo jana mmeongea.
Sasa mimi ndafanya amemkataa, mimi hata sijui sasa itakuwa aje.
Amemkataa. We.
Huwezi sasa, sijui hata nitaamini nani, sijui nani wa kuamini, sijui nani nisimwamini, mi sielewi. Lakini nataka kuja hapa aseme tu ukweli, ndo hata tukifika kwa wazazi ikuwe ni kitu ina make sense, si ndio?
Kabisa.
Yeah, sasa hivyo ndo nilikuwa
Juu sasa tunafeli sasa mkishapatana ndio wazazi wakiingia wajue. Juu unaona sasa huwezi leta wazazi mkiwa hivyo hivyo.
ukweli, huwezi leta wazazi hivyo. So ndo nilikuwa nataka akuje tujue vile itakuwa basi. Jua, bado anakataa huyo dem, lakini amesema zile do kuna kitu, kuna mahali iko ama hajanini, yani haja misuse hivyo vibaya.
Oh, anasema hivyo.
Na huyu ni msee mwenye mimi nilikuwa nimemtrust. Mimi sijui mambo hiyo demu imetoka wapi. Sasa hata hiyo mambo yenye anasema sijui nini nini. Mimi kitu yenye nataka tu ni pesa yangu anirudishie. Si unaona ni mtu sahi mwenye ako na familia yake, ako na mtoto. Mtoto unajua hajui chochote.
Yeah, mtoto ana makosa.
Mtoto hana makosa na mtoto anahitaji babake, si ndio? So mi kenye nataka tu sahi anirudishie pesa yangu yote. Mi sitaki kujua maneno tulikuwa tushapanga na yeye, I don't care. Mi nataka tu pesa yangu hivyo tu.
Wewe unataka tu pesa yako.
Nataka pesa yangu.
Hata akikuja kukuongelesha.
Mi sitaki sasa kaa ako na mtoto, hebu kwanza akuje ndo tujue ni aje. Yeah, lakini mi nataka pesa yangu kwanza.
Kwa hivyo itabidi amekuja ndio ujue kuko aje.
Yeah. Itabidi amekuja.
Sawa basi la we guys, mnaona venye kuko kumewaka, kumewaka sana. So okay, nikiuliza, so mlikuwa mmepanga mipango ukiwa huko?
Tulikuwa tushapanga vitu mob na yeye. Mi hata hiyo siku ya airport hata ndo nashtuka.
Mlikuwa mmepanga mambo.
Kila kitu.
Mtafanya mkikuja, utafanya hivi.
Wa?
Sasa uko kwa rafiki yako ulimwambia nini venye ulienda huko?
Si huo beshte yangu anaishingi Nairobi huko nini? Anaishingi Ruaka. So nilikuwa vile nitoka airport ile siku si nilienda kwake juu singeenda basi kwa hiyo nyumba aje sasa, unaona? Na huyu pia mama mtoto pia nilikuwa namhurumia like si unaona anakaa msichana mdogo, unaona? So mi nilienda kwa beshte, hata sasa niko kwa beshte yangu bado sijaenda home.
Kwa hivyo huyo beshte yako anajua hii story kabisa?
Anajua. Anajua, si nilimwelezea kila kitu.
Oho, kwa hivyo ulimuelezea.
Hata anamjua yeye.
Kwa hivyo anamjua.
Anamjua. Wase wachache wote wanamjua. Huyu msee mimi hata nashindwa hiyo siku ya airport ndo nilishindwa. Kwani mwanamke ametoka wapi? Juu tulikuwa tunaongea na yeye daily. Hey, mimi hata sijui nifanye aje.
Umespend pesa yako mingi sana.
We, mimi chenye nataka tu ni pesa yangu. Hivyo tu.
Umetumia pesa mob.
We unasema nini? Hey, mimi nataka pesa yangu.
Huko kazi ulikuwa unafanya like ilikuwaje?
We vile kwanza ungejua vile Mwarabu anakutreat ndio upate hiyo pesa. Eh? Mwarabu anakuona kama we ni umbwa, eh? Anakudharau, anakufanyia kila kitu vile anataka. Sasa juu hauna otherwise unanyenyekea tu juu uko kwa wenyewe.
Yeah.
Wangejua vile Mwarabu huwa anafanyia watu huko huko nini. Mi hata nasikia hey, mi nataka tu pesa yangu. Kama ni mambo ingine mi sitaki kujua, mi nataka tu pesa yangu. Ako na mtoto wake na maisha yake, mi sitaki kujua tena.
Kwa hivyo Mwarabu huko alikuwa na
We Waarabu vile wanatreatingi watu vibaya, we mama. Mi hata nasikia hiyo inaniuma sana, inaniuma.
najua kuna watu wanasemange tunapatananga na mzuri lakini
Ndio kuna wale wazuri sikatai, but unajua Mwarabu ni Mwarabu tu. Haezi kuwa mzuri kabisa.
Yeah.
Lazima si anajua
Ile roho kata kwa kadogo kale karoho jue si wa huko.
jua si wa huko, alafu anajua huko umekuja like umekuja kufanya kazi.
Yeah.
Mwarabu huwa anatreat mtu vibaya. Ni unyenyekee tu upate hiyo pesa, alafu hiyo pesa unatumia mtu anaenda anafanya nao vitu zingine.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni nini sasa?
Ni mbaya.
Inaniuma sana. Mimi chenye nataka hapa ni pesa yangu tu.
Unajua umekuwa ukiniambia Trish nataka ukuje nakuja siku fulani airport. Hata nikikwambia najua unanidanganya lakini nikakuja kupata kumbe ulikuwa ukaniambia kuja hiyo siku ya airport ndo amini.
Contract yangu iliisha na singe renew tena. Hiyo pesa nilikuwa nimesha save.
Kwa hivyo ile time ukiwa huko ilikuwa inaishanga una renew.
Nilikuwa ikiisha na renew, ikiisha na renew.
Ulikuwa unataka ku make more money.
Ndio at least nikikuja Kenya nifungue biz, unaona?
Mkuwe sawa.
Tukue sawa. Huyu ni mtu nilikuwa na mtrust na roho yangu yote. Hakuwa mtu mwenye ati unaweza mshuku ni mtu mwenye anapenda mademu ama nini, au msi alikuwa mtu mzuri. Mimi hata sijui maneno ya mtoto imetoka wapi. Mimi nataka tu pesa yangu, mimi sitaki mambo ingine. Vile Mwarabu anaweza kutreat hata saa zingine unalala njaa. Unafanya kazi like 6 hours, 7 hours, 8 hours, imagine hata ulali vizuri. Unatumia mtu pesa anakuja kufanyia vitu zingine huku.
Hiyo si poa.
Mimi nataka tu pesa yangu. Hebu acha akuje tuone vile itakuwa.
Acha akuje juu alisema atakuja, acha akuje meet ndo. Hatunajua ni poa mkimeet ndo like ujue hii kitu akwambie ile siku amngeongea vizuri pale. So unaona ulikuwa na hasira.
Eh, juu huko pia unaona watu walikuwa wengi wa watu, ningeleta drama huko.
Watu wakuje na alafu ni hapo tunaona ingekuwa poa.
Eh. Kuna hasira eh.
So lakini sasa umesave pesa unaweza nini?
Sina doa yote, nilikuwa namtumia pesa zangu zote. Unaelewa? Nilikuwa namtumia kila kitu. Tunajua huko unaweza saa zingine unaweza save alafu Mwarabu alete nini. Wewe si unaelewa tu huko si kwenu.
Yeah.
Kitu inaweza happen uletwe Kenya ukuwa we, nilikuwa namtumia do zote, so mi sina kitu sahi. Sina, mi nataka tu pesa yangu.
Sasa utaenda na kwa mamu, si unafeli ukienda kunya at least umebeba kitu hivyo.
Eh, lakini si ndo nataka akuje ndio aniambie, amesema hiyo pesa bado ziko, hajatumia, hajafanyia vitu mbaya mbaya. Amesema nataka akuje anieleze story mahali pesa zangu ziko, tujue kutaenda aje next.
Unataka tujue venye kutaenda ni.
Eh, mi nataka pesa yangu.
Pesa yako ndo unataka.
Eh.
We, so guys, I think mmeona venye kumeenda. So guys, acha tungoje hapa to meet John. Nitawekea hapo kila kitu guys. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare. Guys, yeah, till the end. Bye.